Naam, na kwenye sekta ya usalama mtazamaji, ni kuwa Wizara ya Usalama wa Kitaifa imesema Kenya inashirikiana na kituo cha kukabiliana na silaha ndogo kuhakikisha amani na usalama unadumu katika kanda hii. Katibu katika Wizara ya Usalama wa Kitaifa Raymond Omollo amesema silaha ndogo ni tishio kubwa kwa amani na usalama.
Iliyosomwa leo kwa niaba yake na katibu wa usalama wa kitaifa Wilson Njenga jijini Nairobi wakati wa warsha ya kituo cha Rexa, alisema kuwa watatekeleza sera kuhusu silaha za aina hiyo ambayo italeta amani na kusaidia kudhibiti usafirishaji na kupunguza biashara haramu ya silaha hizo.
This will help us identify the source and movement of such weapons and inform our decisions and responses in dismantling criminal networks involved in this trade.
Alisema kuwa utekelezaji wa sera kuhusu silaha ndogo utapunguza ghasia na kukabiliana na dhuluma za kijinsia na hivyo kuhakikisha mazingira salama.
We are also planning to commence the marking of civilian-owned firearms for obvious security purposes. They will soon be mandatory for all licensed firearm holders to have their firearms marked.
Naibu mkuu wa kitengo kuhusu silaha katika nafasi ya Umoja wa Mataifa Dr. Ivor Richard Fung alisema kuwa teknolojia itafanikisha kuwafikia malengo yanayotakikana ya kiusalama.
To accelerate the progress towards electronic record keeping, meaning that when I come to your arms depot, I can go in there, look at the computerization of all of your guns.
Kufikia sasa huduma ya taifa ya polisi na vikosi vya ulinzi nchini vimebainisha asilimia 98 na asilimia 70 ya bunduki zake mtawalia. Yusuf Far, Darubini.